Naam, wafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu kwa wakati sahihi. Ligi ya NBC Tanzania Bara hii leo inaendelea. Kuna michezo mitatu ambayo imechezwa, lakini hapa tunadili na mchezo mmoja wa klabu ya Simba dhidi ya Geita Gold. Mchezo ulichezwa katika uwanja wa pale Mwanza katika uwanja wa Kirumba Jamhuri CCM. Hiyo mechi imechezwa hadi kipindi cha kwanza kinaisha. Matokeo yalikuwa bila bila, sio Simba wala na Geita Gold ambao waliweza kupata goli la aina yoyote ile. Baada ya kipindi cha pili kuanza, timu zote zilianza kwa sababu kutokana na mbinu ambayo waliokuja nazo, kila mtu aliona zimefeli, japo kocha wa Geita Gold Kitambi ameweza kuwatoa baadhi ya wachezaji na kuingiza wachezaji wenye kasi na nguvu kule mbele kwa ajili ya kuweza kuwa disappoint wa mabeki wa klabu ya Simba. Lakini baada ya dakika kwenda, pia kocha wa Simba ameweza kupunguza baadhi ya wachezaji akiwemo Clatous Chama, Mzamiru Yassin, pia Sadio Kanouté. Wote waliweza kutoka nje na kuingia wachezaji wengine. Hapo tunamzungumzia Saido Ntibazonkiza alichukua nafasi ya Mzamiru Yassin, lakini pia Jose Miquissone amechukua nafasi ya Clatous Chama, lakini pia Babaka ameweza kuchukua nafasi ya Sadio Kanouté. Baada ya kuingia hawa wachezaji katika klabu ya Simba, mfumo wa uchezaji ulianza kubadilika kwa sababu walikuwa wanatumia sana mipira ya long pass, hawapigi pasi nyingi, bali wanatumia mipira mirefu ili kuweza kuwachosha zaidi wachezaji wa timu ya Geita Gold. Hatimaye baada ya kufika dakika 84, Simba waliweza kupiga mipira hiyo hiyo mirefu kwa mkuta Jose Miquissone akapiga cross ndefu pia kuelekea golini kwenye 18, ikamkuta Kibu Dennis akampasia Babaka au Barbarossa kwa kichwa. Barbarossa hakufanya ajizi na ameweza kuutumbukiza ule mpira kimiani, na hapo ndipo vaibu likazidi, na tumeona kabisa wachezaji wa Geita Gold wamepigwa na butwaa na wakaona kwamba haina haja ya kuzuia, bali kinachofuata ni twende mbele na sisi tukajaribu kutafuta nafasi, yawezekana tukapata goli la kusawazisha. Lakini hadi dakika 90 zinakamilika, klabu ya Simba imeweza kutoka na ushindi wa goli moja hilo lilofungwa na Babacar Sarr na kuweza kupata alama tatu muhimu ambazo kila timu sasa hivi inazililia na kuzihangaikia alama tatu muhimu na kuzipata. Klabu ya Simba imeweza kuzipata hizo pointi tatu huku akijiandaa na mchezo unaofuata. Watu wengi walikuwa wanasubiria nani leo ataweza kufunga, sababu wachezaji walitolewa, waliingia wachezaji wengine na kikosi kilibadilisha mchezo kabisa wa kucheza zile pasi zao na kuanza kucheza long ball, lakini Mungu si Asmani wakaweza kupata matokeo kutokana na system ambayo mwalimu aliona ya mwanzo wa pasi nyingi ni ngumu kupenya, akabadilisha system ya kucheza mipira mirefu na hatimaye akafaidika kupata ushindi wa alama tatu na goli moja zuri kabisa. Bwana, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema.